أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hizi ambazo ziko mbele yetu, naomba nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani na taufiki yake mpaka leo kunibariki uhai na kunipa nguvu na uwezo ya kuzungumza nanyi ndugu zangu. Ama leo jambo nitakalolizungumza ni jambo ambalo litawagusa wengi na litaleta faida. Lakini ndugu zangu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zina kitu tunakiita madrasatul batiniya wal madrasatu aldhahiriya, au zina dhahirul amr wa batinul amr, zina mwili wa nje na kiini cha ndani jauhar. Kwa hiyo Mtume mara nyingine akizungumza mambo kwa majazi na ujuzi hasa, sio kuisoma tu ile hadithi ya Bwana Mtume jengo la nje. Ujuzi zaidi ni kuichambua ile ndani, ndio utapata maana ya ndani kabisa. Lakini sambamba na hilo, ifasiriwe kwa ufahamu wa salafu salih, wema waliopita. So katika fani za mambo haya ya lugha za kila sampuli wamezama, huwezi ukawafundisha chochote. Leo Waislamu, nataka kuzungumzia juu ya maradhi ambayo yameingia kwa kasi sana duniani. Haya maradhi yanaitwa shalali au saktatu dimaghia au maradhi ya kiharusi au maradhi ya kupooza, jina maarufu maradhi baridi. Maradhi baridi. Maradhi haya ya kupooza, kwa kweli stroke ziko za aina nyingi sana. Na ukisikia maana ya stroke, stroke maana yake ni pigo, mtu amepigwa pigo. Wakati tunasomeshwa kule kwenye vyuo vya magari, driving school, wakati tunasomeshwa ufundi tuliambiwa for engine stroke. Engine ina mapigo manne. Kuna induction stroke, kuna pigo la kuingiza, yani kutoka kwenye valve za inlets. Gari inaweza ikawa na valve 16, 24, inategemea ukubwa wa engine, lakini valve kuna za exhaust na inlet. Kwa hiyo za inlet zikifungua kupitia air cleaner, hizi zinaitwa induction stroke. Kuna kitu tunakiita CBP, kuna mahesabu ya crankshaft na nini.
Kuna linki fulani zinafungua, ni utaalamu huo tulipitia. Kwa hiyo pigo la mwanzo ni induction stroke, inaingiza. Kile kitendo cha kuingiza kwenye chumba cha composition chamber pale juu pale, zile valve zina off, zinafunga. Sasa ile piston inapanda juu, ile kupanda, pigo la pili inaitwa compression stroke, yani pigo la mgandamizo. Hewa inatoka distance hii mpaka inaingia kwenye chumba cha composition chamber ambacho alama yake juu ya piston kimewekwa I love you au copper, mpaka hewa inasinyaa. Kuna mahesabu makali kweli kweli, kiasi ambacho ikishafika mpaka hapo hapo tone la petroli au diesel linatupwa, au kama ni petroli spark ambayo inatoka kwa 12 voltage kutoka voti 12 mpaka voti 25. Yani kwa gari kuna umeme wa voti 25, lakini ile ni single phase ya UI. Hii inaweza ikawa 250 tu, lakini ni three phase ikakuondosha papo hapo. Kwa hiyo ikishafika hapa kwenye compression stroke, kinachotengezeka pale ni mithili ya bomu, ikitupa ile spark panalipuka pale. Ingekuwa injini chuma chake si stili, basi huo mshtuko ungesikika kote huko. Ile tunaita power stroke, pigo la tatu. Boom! Ile kitendo kinasababisha kuipush kwa nguvu sana piston, lazima ishuke chini. Pale juu patakuwa pana moshi na vurugu. Ikipanda mara ya pili inaitwa exhaust stroke, pigo la moshi. Sasa zinafungua zile valve za moshi, yani pistoni inapiga mara nne for engine stroke. Kwa hiyo mara ya mwanzo induction, yani kuingiza, mara pili compression, mara tatu power, mara hivyo. Lakini unavyoiona piston utafikiri muda wote inaenda tu hivi, au utafikiri mafuta yanaenda muda wote. Mafuta yakiona hivi sasa ni induction hayatupi, yakiona ni exhaust hayatupi, yanatupa sehemu ya power stroke tu, kiasi ambacho engine okay acceleration zin, yani ile accelerator ukigusa kidogo, basi pigo injini moja imechochea mara 1000. Ile kitendo cha zin mara 1000. Anaambiwa mautitu min alilmi illa qalil. Hatujapewa elimu isipokuwa kidogo tu. Allah anatisha. Yani ukitizama mambo mengi unatambua azmatillah. Mwenyezi Mungu anatisha kweli kweli, wallahi anatisha. Kwa hiyo stroke ni pigo. Sasa tunakusudia leo mwili wa binadamu. Binadamu unasikia amepatwa na stroke. Alama ya stroke ni mtu viungo kufa kwa ghafla, shalali, shullat, kupooza mkono na mguu, lakini pia vivyo hivyo mdomo kwenda upande, mbaya zaidi ulimi kuvimba, lakini uhakika mara nyingine ni ubongo kuchanganyika na damu. Sasa stroke hizi zipo karibia aina 6 hivi. Kuna stroke mtu akifa papo hapo, akipata hapo hapo anaondoka ila rafiqul a'la, anakufa hapo hapo. Na kuna stroke mtu baada ya muda fulani anasimama, na kuna nyingine ni maisha, na kuna nyingine inamsababisha asizungumze. Sasa hizi zote hizi Uislamu umeziona na umezieleza, na haya si maradhi ya leo. Yaani ukienda kinyume tu na taratibu, basi kuna mambo mengi yatakuandama sana. Sasa kabla sijatoa ilmu hii, si ilmu tu, na dawa hizi baridi nimezileta mbele yenu za maradhi haya. Hivi sasa hapa katikati ya maradhi ya kiharusi yameingia kweli kweli, yaliingia kwa kasi na watu walikuwa wakiyaogopa. Sasa hivi yameshakuwa kama ya kawaida tena. Hivi sasa nenda sehemu za hospital kule, unakuta mpaka vijana wadogo wamepooza. Zamani tulikuwa tunajua wazee tu au wale watu wanene, kwa sababu uzito ukipita kuanzia kilo 100 na ule uzito pia weight inasababisha stroke. Hivi sasa unamkuta mtoto mdogo, lakini watu hawajui kuna stroke za majini, kuna stroke kwa kutokufanya cupping hijama, ile cupping sunna kwa muda mrefu. Yani hapa leo tutapata faida. Hebu join pamoja na mimi. Kwanza ni kuonesheni utaalamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. We bakora kaa hapa kwanza, kwa sababu nazungumza maneno matukufu. Kwanza ni abusu kidogo. Kwa nini si abusu? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Imam Hajar al-Asqalani rahimahullah. Imam Hajar ametunga kitabu Bulughul Maram. Maana Bulughul Maram kufikia malengo.
Lazima watu wafikie malengo kwa ushahidi kabisa katika sheria. Hapa kuna mlango ambao unaenda na istilahati hizi za kisayansi, ndio maana nimeuchagua. Nasoma hadithi mbili tu au pengine nikasoma moja, tusichukue wakati, tufike kwenye lengo. Maana watu wengi wanasema, shekhe, ungekuwa unaenda kwenye pointi moja kwa moja kwenye dawa. Ni kweli, lakini mimi nataka watu wafahamu kwanza. Lakini jambo la pili, watachukuaje dawa zangu tu na wakati mtume ndo sababu? Kwanza lazima mtume kidogo atajwe, tuone maufundi yake mengi ili watu wampende mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira radhi za Mungu zimwendee, huyu anaitwa Abdurrahman bin Swakharin. Huyu Abu Huraira amepokea hadithi nyingi sana chini ndani ya miaka 4 kutoka kwa mtume. Hadithi 5470 kasikia kutoka kwa mtume. Na kwa nini asiwe hivyo bwana? Ili upate ilmu, Sheikh Omar, upate mambo sita ndo ilmu utapata. Jambo la mwanzo istibar, as-sabr wa tahammal. Ili upate elimu, anasema Imam Shafi, uwe na sifa ya uvumilivu. Wengi hili linatushinda. Sawa, eh? Ukiwa mvumilivu utapata ilmu. Lazima miaka 15 mingapi nyama zako zichakae. Subira. Kitu cha pili, tulu zamani. Yani kuna uvumilivu afu kudumu. Ili ndio shida zaidi, watu hawadumu katika ilmu. Tulu zamani, lazima udumu. Kitu cha tatu wanasema bulgh. Bulgh wengine wanasema ule ushibe, lakini wengine wanasema ni kufikisha kile ulichokipata, unapata experience. Kitu cha nne, irshadatu almuallim au ustadh, upate suhuba na ustadhi. So maisha ya shekhe ni kusoma. Mwalimu akienda shambani nenda naye, kila anachofanya, akishuka sehemu ya mdidimimko akamshukuru Allah, akipanda mlima akamtakabirisha Allah, unasoma. Mwalimu usimkimbie sana, lazima awe rafiki yako mwalimu. Na kitu chengine akasema uwe na sifa ya zaki. Sorry, uwe na sifa ya dhaki. Maana kuna dhaki wa zaki. Kuna baadhi ya watu ni zaki walaisu biadhkiya, kuna watu ni dhaki walaisu biazkiya. Ukisema dhakiyu ni arib, mtu ambaye alokuwa genius, abqariyan fil hifdhi, kichwa kama kinanasa kweli, kama zaidi ya kompyuta. Yani usiwe mbumbumbu, uwe na malakatu, Waarabu wanaita talent. Yani uwe na sifa ya kipaji, ukisoma unanasa, utapata ilmu. Lakini ukiwa mbumbumbu, juzuu mbili tu zimestopika, utakuwaje shekh? Huwezi ukawa shekhe wa sawa sawa. Hasa ya mambo ya mimbari, kama hukuhifadhi vizuri, mara nyingi ule udai wako haukamiliki. Si kila pahala tuna kijikaratasi karatasi. Naam. Kwa hiyo sifa muhimu sana ni hii sifa ya udhakiyu wa uzakii, udhakiyu, uwerevu. Sasa Sayyidina Abu Huraira ili alishtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sami'tu minka kathira, mimi nimesikia hadithi nyingi tu na maneno mengi mazuri kwako, wayadhubu ma sami'tu, lakini kila ninachokisikia kinayeyuka, napoteza, sipati point. Mtume akamwambia haya, fungua hii shalali lako hilo, hicho kitambaa chako hicho, hebu kitoe. Akakitoa akakiweka chini. Mtume akawa anachota hewani, Allahumma zidhu, Allahumma allimhu, faqihuhu, achotewa elimu hivyo. Asema tokea siku hiyo nikikisikia kitu hakitoki na hakikutoka. Kwa hiyo hadithi miaka 4, 5474 kutoka kwa Mtume. Umeona watu walivyokuwa na karama hawa? Wapo watu, Imamu Daru Hijra, Imamu Malik, hadithi takriban milioni za Mtume zipo vichwani mwao. Na aliulizwa huyu mtu alohifadhi hadithi 200,000 anafaa kuitwa Sheikh? Asema marufuku. 400,000 ambia kosa la jinai. 600,000 ambia kidogo tunaanza kumkaribisha kwenye ushekhe, lakini bado huyu. Haya, Kwa hiyo jamani, tusome nini haya masomo ya hadithi? Na mimi nionye kitu kimoja, kusoma mijalladati ukawa umehifadhi hadithi nyingi, hii haitoshi kutolea fatwa kwamba nenda katika Fathul Bari utakuta, nenda sijui na ile hadithi uijue ule undani wake, lengo la hadithi ni nini. Alafu kuna istilahul hadithi, hii ni hadithi ghalibu ujue, hii ni marfu yurfa kwa nani ujue, hii ni hadithi sijui dhaifu maudhui, lazima vitu hivi uvijue. Kuna mutawatir katika hadithi, ukivisoma vipo kama 15, na ujue historia ya wana hadithi. Maana tumesema kitabu sahihi baada ya Qurani ni Sahihi Bukhari na Muslim, usijue historia zao. Imam Bukhari ametokea sijui Uzbekistani, kijiji cha Bukhara huko, hata kumbe hajatoka huko Uarabuni. Amesikiliza hadithi, ametwalii hadithi kwa mashekhe 1000 duniani. Na katembea miji 15 kuitafuta ilmu, na hakukuwa na bodaboda wala nini, na kwa siku alikuwa akisoma darasa 12 kwa walimu tofauti. Hadithi 600,000 aliandika kwa mkono wake, zile sahihi mno 2000 na ushee, ndo akatuwekea katika Sahihi Bukhari. Wanafunzi wake wakubwa wakubwa kama kina Imamu Muslim. Imamu Muslim, lazima hivi vitu vijulikane hivi. Mimi na wewe kwa siku darsa moja hatuna, hawa wote ni tulu zamani. Sasa huyu Abu Huraira nafikiri tushamuelewa sawa sawa. Huyu Abu Huraira ndo namba moja katika wale tano bora au saba bora. Kutoka Abu Huraira mpaka kuja kwa Mama Aisha hapa kuna 18,000 hadithi za Mtume. Hawa ndo tunawaita tano bora. Waliokuwa chini ya hapo ni watu waliopokea chini ya hadithi ya 1000. Hawa hatuwezi kuingiza katika tano bora. Siku moja tutakuja kuelezea istilahi ya hadithi insha Allahu khairi, insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, nije katika pointi. Hadithi inasema ya Abu Huraira, radhi za Mungu ziwe juu yake. Nitaishia hii, isiongezi ya pili. Anasema tuhuru inai ahadikum, kisafishwe chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, kitakapolambwa ndani yake na mbwa. Mbwa huyu annajasatu mughalladha, huyu mbwa tunayemzungumzia hapa hakuna tanaqudh. Jambo likiamrishwa kwenye aya, kwenye hadithi linakwenda. Kuna mbwa wanaitwa muallama. Hawa muallama hawa ni mbwa ambaye ukimtuma akamkamate sungura au swara, asema fadhkuru smallahi alayhi, pale pale we piga tu bismillah, akileta unakula. Sasa hapa leo hili tutakuja kuliweka sawa siku za usoni, lakini pointi, bingwa wa madaktari na elimu Mtume anasema kisafishwe chombo cha mmoja wenu kikilambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat, mara saba kioshwe, au lahunna biturabi, moja katika hizo saba iwe ni mchanga. Akhrajahu Muslim, akaitoa Imamu Muslim lahu, katika tamko lake Imamu Muslim, sawa, asema falyuriqha, sawa, yani akimwagie. Walitirmidhi, na Imamu Tirmidhi asema ukhrahunna au lahunna biturabi, ile mchanga uanze mwanzo wake kusugua, afu majosho sita ni kwa maji, au ufanye mwisho wake ndio umalize mchanga. Mimi nafikiri mwanzo wake itakuwa vizuri, kwa sababu ukifanya mwisho wake atakuwa matope. Sasa hii hadithi bwana, hii tuisikilize sasa, tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake mengi. Hata siendelee huko kwenye hadithi hii, inatosha tu, na kuna mambo mengi zaidi ya haya. Hivi kiakili, Mtume ndio kishasema kile chombo tukioshe mara saba, kwani kuna nini pale? Ukikiosha mara moja, kwani alivolamba kaweka nini pale? Ukiosha mara moja haitoshi? Ilikuwa kimacho inatosha, lakini Mtume anaona mbali sana, na haya si mambo yake, wahai, maelekezo kutoka mbinguni. Kwa hiyo nawahusia hata wasiokuwa Waislamu wamfuate sana Mtume, watasurvive vizuri katika maisha yao. Wataalamu ulama, kibarul ulama, shurahul hadith, walivyoiweka mezani kuinakishi hadithi hii, wakasema huwa huyu bwana mbwa huyu Akihitaji kujikuna au kujisafisha tupu yake ya nyuma, basi huwa anatumia ule ulimi wake, na kile kinyesi chake kuna bakteria wabaya sana ambao wanatoka na wanakaa muda mrefu sana katika ulimi wake, wanaweza wakakaa hata wiki wako ulimini. Sasa yule bwana mkubwa akikilamba chombo, wanaua wale wabaya bakteria wale, hawafai hata kidogo kukutana na wao. Kwa hiyo akikilamba chombo wanaking'ang'anizi, hata ukimwagia mara moja hawaondoki, wamekaa pale pale. Na ukila wewe waweza hata ukafa ukapata athari yoyote, affected yoyote ile. Sasa Mtume alishaona satellite yake, ameona mambo mpaka siku ya Kiyama atashindwa kuona athari ya mbwa. Mtume asema sasa hawa wadudu hawa sugua kwanza na mchanga, sallu ala nabii. Yani hii ni zawadi ndogo ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hapa sugua wafe hao wadudu, kisha mwagia maji. Hata kama unaona hata kikombe unaweza akawa sisimizi, unamwagia mara kwanza bado kanasa, ukimwagia tena mara anaondoka. Sasa kuna mengi mengi zaidi ya haya. Hilo ni somo, kwa sababu leo naelezea dawa. Haya, ngoja nikatize nisisonge sana. Kuna baadhi ya hadithi nyingi nitaka kuzielezea katika masala ya kisayansi, lakini tosha, siku nyingine nitaendelea nacho. Leo nataka kuzungumzia maradhi baridi. Haya maradhi ya stroke, naomba nielezee baadhi ya sababu zinazosababisha. Nitataja zile sababu za kawaida na sababu ambazo watu hawazijui lakini wanaona, na vile vile ina design tofauti ya kujirekebisha maradhi haya ya stroke. Pamoja na dawa tutawapa watu, lakini wapate ilmu ili wapate kuepukana na vitu kama hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, pressure inasababisha pia mtu kupata maradhi baridi. Moyo ndo unasukuma damu, na moyo una nguvu, ndo unaamrisha damu inaweza ikaja kwenye mkono ikamshika mtu mpaka mtu akamuua akamvunja hapo hapo. Hii ni presha ya moyo hii. Kwa hiyo moyo unasukuma, baadhi ya mishipa ikiwa imeziba haiko sawa, basi inasababisha kupasuka ile mishipa, mtu akapata maradhi baridi. Wavuvi wale wa baharini, kuna kipindi hawaendi kule bichi, kwa sababu wakiangalia mwezi wanasema sasa hivi maji yanafurika yanaenda vibaya, na wakienda kule inatokea ajali. Basi yale maji katika mwili pia, kuna baadhi ya siku kila mwisho wa mwezi, tarehe 17, tarehe 19 na 21, damu inatembea vibaya sana katika mwili wa mwanadamu, na ile mishipa yake kama haiko sawa, haiko open, inasababisha kupasuka siku hizo, ndo mtu anapata pressure. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa akatuonesha kila mwezi tufanye hijama za witiri. Kuna hijama shaharia, kuna hijama ya mwezi, alafu kuna ile ya ugonjwa, any time unafanya, lakini uwe ujala kitu. Kwa hiyo tarehe 17, na watu wakifuatilia ni siku nyingi sana watu wanapata maradhi baridi. Basi zile siku ni siku za kupunguza kasi ya damu. Kuna sehemu maalum za kufanya hijama kwa usalama. Kwa hiyo mpaka leo hatukupata kinga ya stroke, ila tumeipata katika Islami na al-Azima. Hijama ni mchango mkubwa, na sasa hivi dunia nzima imeanza kuamka juu ya tiba hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Isra na Miraji anasema hakumpita nabii yoyote. Tuko naye hapa shekhe wetu Sheikh Bakari, naongea vitu vingi ili kusudi anikosoe kwa sababu ni mwalimu wangu, niko naye hapa. Basi alivyotusomesha sisi, hakuna nabii yoyote, Mtume anasema katika mbingu hakupita isipokuwa alikuwa akihusiwa kila mbingu akipita, alaika bilhijama. Tunakusisitiza sana Muhammad, waamrishe watu wako wafanye chuku, wafanye hijama. Na hii ni jambo la kushangaza Muislamu mfuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo anasema hiyo hijama haifanye, sijai kufanya hijama maishani. Hijama inaondosha majipu. Hijama nilivyotizama katika ulama walivyoeleza shurahul hadithi, wanasema inatibu maradhi 32. Inatibu mashakiri albawasiri, mgoro ule uliotoka, hijama inatibu. Amradhu batnia, ulcers chronic, inatibu hijama. Qalbun maridh, moyo uliokuwa na magonjwa, moyo mkubwa wenye tundu, hijama inatibu. Lakini ni bingwa mtu yoyote ambaye anafanya hijama anakuwa na power, kwa sababu kuna dhaifu jinsia, Dhoful jinsia, tena wameandika lirijali walinisa afu amradhul aqima bainahuma. Kuna maradhi ya ugumba, nikasoma glasi za mwanamke ni 3, glasi za mwanaume ni 5. Maradhi ya ugumba pia hijama. Kwa hiyo maradhi mengi inatibu, lakini pia anayefanya hijama ni vigumu sana kupata stroke, ni vigumu sana kuotwa na majipu majipu, ni vigumu sana kuwa na jasho mbaya, araka, jasho ile. Kwa hiyo pia vile vile miongoni mwa kinga za stroke watu tunawashauri wafanye cupping. Hivi sasa ukiingia mahoteli makubwa, tiba hii imekuwa inaitwa massage, imeona kama kivutio na imeanzia mbali. Tumeona hata sisi movies za sinema tulivyokuwa wadogo tumepita. Nishawahi kuona wasanii kama kina Jackie Chan, kuna mwingine alikuwa Thailand, nishasahau jina lake. Hata kwa movie wale mastaa wa zamani wa Kung Fu zamani kweli kweli, na wengine washakufa, tuliona katika movie zao zilikuwepo ndani yake hijama. Mfano msanii mmoja aitwa Jackie Chan, mashallah, nasikia siku hizi amesilimu, kwa hiyo hata ni vizuri nilipokumbuka jina lake. Nilimuona na mashafu, nilimuona na Sheikh Abdurrahman Sudais, Imam Haram Makka, niliona pamoja, amesilimu yule bwana. Mwenyezi Mungu amdumishe na amuue juu ya kalma ya tauhidi. Nilimuona akimtreni mtoto kutoka Amerika Kung Fu, alafu akamvisha nguo za Bruce Lee. So yule mtoto katika komite alipata kupewa panchi moja, mguu wake ulitensi, ulivunjika ule mguu. Basi yule bwana aliutibu kwa hijama. Ndio nasema usije ukakuta amesilimu kwa sababu ya hijama, alikuwa akiifanya kichina china, mwisho akaikuta katika Uislamu. Kwa hiyo stroke kinga yake pia kufanya hijama. Stroke ya pili, baada ya kusema hii moyo pia inaleta stroke, kuna stroke ya pili inasababishwa na majambazi. Unajua majambazi gani? Hao majini wana sekta mbalimbali kama sisi binadamu. Kuna majini wa ashirati, ni wale majini mahaba. Kuna majini wezi, ni hao wanaosababisha chuma ulete. Hata miongoni mwa dalili za mashetani ni mtu hata afungie pesa zake ndani ya drawer, akija zimepungua. Wako majini wezi. Ndio maana watu wananisumbuaga tena na wajibu, shekhe, siwezi kupata jini, eti majini wa utajiri. Majini wenyewe wezi. Wezi kama nini? Watakupa utajiri, watakupa hela. Fanya kazi yake, fanya adhkari, Allah ndo atakayekupa. Allah sema inna shaitani yaidukum alfaqra, shetani ni maskini tu, ghaniyu huwa Allah. Kwa hiyo sasa kuna majini wengine majambazi. Hawa tunasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith. Kuna mashetani wabaya wa kike na wa kiume wanakaa toilet. Mashetani wale mvipofu wamelaaniwa. Ukiingia kule toilet wao kazi yao ni kupapasa tu hivi. Ukiingia chooni jifunike, usiingie kichwa wazi. Wakikushika kwenye utosi au umeondoka. Umeondoka. Sehemu mbaya sana, na watu wengi sana wamepa. Mimi binafsi nimeshuhudilia, si wa kusimuliwa. Fulani kaingia chooni katoka ongei. Yaani kule chooni ukimsikia mtu amepata kupooza kadondoka, ufikiri hata anadondoka mzinga mkubwa. Yaani kuna maajabu kweli kweli. Muulize mtu yoyote aliyodondoka stroke yake chooni, utakuta sababu ndogo, alikanyaga kipande cha sabuni, alipoteleza tu hajaweza kuamka tena. Yaani wanakutafutia sababu, mazinga, takhyil, mazinga umbwe wazi wazi. Kwa hiyo wanasema chooni, yani ukijitahidi chooni, ukitaka kudondoka jitahidi usije ukaenda mpaka chini. Ukienda mpaka chini ndio hunyanyuki. Yaani wewe unaona kama ni sababu za kawaida kawaida. Tena nasikitika sana, na kauli hii imenitia huzuni jamani. Yuko binti amepata stroke mara 3 chooni, binti wa Kiarabu, binti mdogo, ndo akawa ananisimulia namna alivyodondoka. Nikamwambia muda wenu ni mbaya, kesho jitahidi sasa uje, kwa sababu alipopelekwa hospitalini akaambiwa hii haitoamka, mara anaamka anatembea baada ya stroke. Uje kesho tufanye matibabu vizuri. Kesho akapata dharura, basi akaja kwenda toilet, wale wadudu majambazi wakamvamia kule kule.
Akadondoka. Alipodondoka hakuamka tena moja kwa moja. Ninavyosema hivi sasa amezikwa Kisutu ndani ya jiji la Dar es Salaam yule binti. Nilihuzunika sana kwa sababu nilishatia nia kumfanyia matibabu maskini. Kwa hiyo ndugu zanguni, huku chooni hasa usiku, watu itakiwa wajitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Haya maradhi ni mabaya haya, na ukiamini ni mabaya, si unaona yule Azizu Misri, Firauni wa Misri, kipindi cha Nabii Allah Ibrahim, yule alotaka kumbaka Mama Sara alaiha salam. Mama Sara aliomba dua, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyika Ibrahim khaliluka wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Yule bibi alivyotaka kushikwa tu na yule dhalim, laqad shullat yadu, maradhi mabaya Mungu alomtandika naye, alipata kupooza yule bwana. Maradhi haya yakikuweka chini, mke ndo unamuona hivi hivi. Na kuna baadhi ya watu hata ile huduma ya kupelekwa kuogeshwa na mkewe, mke kamchoka, mke hafanya kazi. Ni maradhi mabaya sana, yanahuzunisha sana. Kwa hiyo pia sababu ambayo haijulikani kizungu ni hii sababu ya giza. Kwa hiyo pia tumegundua kuna mashetani wauaji, na stroke hii ya mashetani hakuna kitu kizuri, lakini tunasema ina nafuu. Ile ya moyo ni mishipa hiyo imepasuka, itachukua muda mpaka kuiunga, kuichua, itasimama, mazoezi. Lakini hii ya majini hata iwe vipi usiogope. Hii ya majini hata imekutandika mwili mzima, basi mtu akipata tu baadhi ya matibabu anasimama pale pale. Ndio baadhi ya watu wasema, stroke yake amesimama, alikuwa kabisa. Hiyo inakuwa wadudu, mara nyingine shetani anakukalia. Ama yule mtu ambaye stroke inasababishwa na damu kuwa chafu, hakufanya hijama, ina dalili zake. Kila ikifika tarehe 17 au 19, 21, alama ya kupata stroke ni huu mkono wa upande fulani pamoja na mguu kuwa mzito au kuuma ukilala usiku. Yani kuna baadhi ya watu hata akiamka katikati ya usingizi na watu wengi wanapata stroke hizi za damu kuwa nzito wakati wa kulala usiku. Unamkuta mtu kila mkono hauamki, au sijui nishapoza. Maskini weomba hizo tarehe zipite. Mawimbi ni makali sana kwa damu. Sasa hapo unakuta alama nyingine ya huyu mtu ambaye damu yake haiko sawa, au saa nyingine ni mdudu, upande huu kupata ganzi, afu kuwa kuzito, bado hajapoza, na jicho kuwa jekundu. Mimi mara nyingi watu kama hao wakijaga na wawahi. Alikuja maskini imamu wetu maskini, akaja shekhe wetu huyu, jicho lake jekundu. Alivyokuja nikamwambia, haya niambia shekhe, sielewi, naona huku sisikia afu ganzi huku. Nikamwambia wewe shekhe, unaona hata mdomo unaenda upande, hii stroke, hebu tukwahi mara moja wewe. Alinishukuru sana. Namshukuru Allah bwana, kupitia Sheikh Othman. Ningeondoka. Nikamwambia ungeondoka kweli shekhe. Na ana mke zaidi ya mmoja. Ana mke zaidi ya mmoja. Nikamwambia ungeondoka. Siku hizi stroke zinafujwa, hazitizami umri. Kijana mdogo mbichi utaka kupata stroke. Kwa hiyo haya maradhi si mazuri. Haya maradhi si mazuri. Sababu nyingine, tumrejelee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sababu izingatieni. Chooni kuna stroke za aina mbili, mzijue hizi. Kwanza, mutlaqatan, kuna stroke inayosababishwa na maibilisi kama alivyokwisha kusema, na hii ni watu kwenda bila dua chooni. Hii kwanza muizingatie sana stroke hii. Lakini kuna stroke ya pili. Hii stroke ya pili inawapata watu kwa sababu ya kukosa adabu, kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maneno ya Mtume yanasema hivi: mtu akiwa mujnibe, mtu akishakuwa na janaba, basi akienda kuoga pale chooni, inatakiwa kisuna kabisa aanze kutawadha, yani achukue udhu, kisha akishachukua udhu mara tatu tatu, kisha aanze kujimwagia maji. Ni marufuku kuanza kushoto, aanze kulia. Na hapa ndo wale wanaobeza suna, haina neno, kifanya hivi huna dhambi. Mimi nakwambieni sunna moja ya Mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Hili lazima mlitambue, lazima mtambue. Kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, Maisha ya Mtume Allah alikuwa akiyapenda na Allah ameyaamini akayafanya ni wahai. Kwa hiyo pale toileti Mtume anatuambia ukianza kuoga janaba baada ya kuchukua udhu, anza kuosha mara tatu kuliani. Ukishaosha huku ubavu wa kulia, osha tena huku kushoto mara tatu. Kisha baada hapo peleka katika masnaa ubongo, katika kichwa. Sasa kuna watu hapa wanajiona wana akili nyingi kuliko Mtume. Mtu asema sasa ukishatawadha afu baadaye ukioga ukishajishika uchi si hauna udhu tena? Ndivyo. Kwa hiyo hapa tunaona bora kwanza tungeoga afu tutawadha, na wengi wanafanya hivyo. Msikilize Mtume wewe. Mtume hakurupuki hata siku moja. Sikiliza sasa. Mtu akitoka kufanya tendo la jimai ni sawa na injini ambayo imesafiri umbali mrefu. Hata zile injini, kwa sababu mimi nimetengeneza sana mambo ya magari, naona mambo ya magari ukiyatizama, wazungu wamechukua system ya bodi ya mwanadamu. Hata ukichungulia gari kule chini unaona kuna sehemu ya tumbo, kuna kifua, kuna bandama, kuna mdomo, namna hiyo. Sasa unakuta gari ukitoka umbali mrefu, kile ni chuma. Huruhusiwi ukishafika sehemu yako uofu injini. Hiyo injini inaweza isiwake. Tena kwa sababu mimi ni fundi waya, huwa nawafungia watu timer half minutes. Mtu unaroki gari lakini kuna timer titi inahesabu, zikifika dakika 30 gari yenyewe inazima. So ni makosa kuzima kitu juu kwa juu. Mimi shuleni nilikuwa niko na dada yangu na muhifadhi jina. Shule yetu ina kiwanja kikubwa, tulibahatika kuwa watu wa riadha. Tulikuwa tunakimbia uwanja zile mita 1000. Sasa unakuta umefocus, umetembea kwa spidi. Sasa ukifika pale kwa teacher umechoka, unataka kukaa na kukataza. Usikae, stand up. After that, haya, relax. Unaanza kurukaruka hivi. Kwa sababu ukitoka ile spidi, afu ukifika pale pale ukikaa tu hivi, waweza ukafa pale pale. Hata kwenye kung fu wakati tunajifunza, mimi nilishawahi kuwa mwalimu wa mashurati. Wala si kificho, muda mrefu ilikuwa. Kwa hiyo mimi ni shekhe, lakini ukinijia vibaya, haya, lazima adabu utaipata kidogo, utaipata. Na ndio inavyotakiwa bwana Muislamu bwana. Si Mtume hata akasema bwana, almuslimu qawi, Muislamu mkakamavu, khairun, tena sio khairun, wa habu ila Allah, ni mbora na anapendeza kwa Allah kuliko muumini mnyonge mnyonge. Katika watu waliotufundishaga mazoezi siku hizo zamani, sasa hivi nimeacha jamanini, sije mkaja kuniambia bwana kuna sparring sehemu, sasa hivi siwezi tena, niacheni. Basi akatufundisha mmoja katika walimu wangu wa mashurati, alikuwa ni ustadhi kidogo. Sasa akanisomesha, alafu akanisomea ile hadithi ya Mtume, akasema Mtume anasema utulubil ilmi walau bisini, itafuteni elimu japokuwa mbali, China. Akanaambia sasa shekhe, kwa nini Mtume asiseme walau Uganda walau Marekani? Wafikiri kwa nini kataja China? Nikamwambia niambie teacher. Ambia kuna mambo huko. Nikamwambia mambo gani? Basi ndo haya. Nikasema huyu mwalimu huyu. Haya, nikamwambia haya, asante bwana. Haya, asante, asante. Tushapata faida. Nikamwambia na mimi kana nguvu nipata hadithi ya China. Lakini mbona Wachina wengine wengi sio Waislamu? Sema haya haya haya, basi hamna neno. Kama acha na hadithi yake. Ustazi naye ana maneno yule, Mungu ambariki kweli kweli. Lakini alitutia moyo siku hizo. Sasa katika sheria za sparring, yani za mapigano, mkipigana inatakiwa mtu awe ana relax, ana jump jump. Unapiga afu na jump kidogo hivi. Basi hata nilivyomtizama mtaalamu Bruce Lee, sasa hao nawajua vizuri bwana, kwa sababu ndo ilikuwa mambo yetu enzi hizo. Unajua wanaume kuna baadhi ya vitu wanapenda penda. Wanasema kuna kazi za kiume. Situkani watu jamanini. Nasema kupika chips sio kazi za kiume. Sawa sawa. Kazi za kiume kulima. Ni kweli ukiwa unapigana tu ngumi nyingi hivi ta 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 ta, unakuta unahema sana, lakini wallahi ile kujampu jampu inasaidia kushusha ile hali ya ku hard work kwa muda mrefu sana. Sasa pia vile vile Katika tendo la ndani la baba na mama, lile tendo Mwenyezi Mungu amelijalia, basi mtu anatumia nguvu nyingi sana mara nyingine bila kujitambua, kwa sababu kuna kitu kinaghilibisha akili yake. Mtu pale waweza ukamwambia hebu fanya push up mbili hapo, zikamshinda. Lakini akiwa katika jambo hilo na mke wake, anaweza akapampu push up hata 20 30. Na ndio maana wengi akishamaliza jambo lile utamuona moyo unaenda mbio, sauti imepotea, jasho jingi. Ili jasho limekujaje? Kuna kazi uliifanya, lakini so akili yako ilighilibishwa na ladha iliyokuwepo pale hukuona. Na ndio maana kuna baadhi ya watu akifocus, akizidi, akioverdose, anaamkwa na homa ya malaria au viungo vinamuuma sana. Ni kwamba huyu ana mshipa mkubwa wa kufanya shughuli hiyo. Sasa pale ni hatari kubwa. Unamkuta mtu tayari ashafanya kazi, moyo ushazunguka kweli kweli, karoesha jasho, anahema. Alafu hapo hapo anachukua glasi ya maji baridi anakunywa, au anakimbilia moja kwa moja toilet. Akifika anachukua maji baridi anajiwekea katikati ya kichwa, huyo asimami pale, basi unakuta ile mishipa inapasuka, anaenda chini. Akishaenda chini, ambia vipi jamaa hafungui chooni, vipi kapatwa na kiharusi? Mnaanza kuwasingizia tu majini, chooni kubaya sana, hakusoma dua. Hapana, hakwenda kwa utaratibu. Sasa Mtume ili akakataza hili. Mtume akasema ukitaka hapo kwenda kukoga janaba, kwanza kabisa maji yenyewe yale unapoza injini taratibu. Unaanza kuchukua ukote, kuna sensa, unatawadha taratibu. Kishaanza kutawadha hivi, ngozi ni sensa, inaanza kupeleka taarifa kwa moyo, kuna baridi inakuja, moyo unateka attention. Baada ya pale unaanza tena kunawa mkono mzima, uso, miguu, ile baridi inaanza kuingia taratibu taratibu. Mara upeleke kichwani, unaanza kupeleka hapa, basi hivyo basi unakuta tayari moyo ushaanza kupokea mawasiliano ya ubaridi, unapeleka mpaka sehemu ya kichwa ambayo ni sehemu muhimu sana, kuna control box, ili sensa zisifanye tofauti, zisipishane. Mwisho kabisa unakuja huku sasa kwenye moyo kunajimwagia. Hata baadaye ukijimwagia kichwani hapa, yani unaona kawaida, huna ule ubaridi. Lakini kikweli ukichukua tu maji ukianza kuleta hapa kichwani moja kwa moja, we mwenyewe angalia unavyokuwa na tension. Lakini ukianza huku unakuta tu tayari ile baridi. Hata mtu mwenye kuogopa maji baridi, kwa sisi tulioishi mikoani, yale maji si baridi, hakuna anayesema wa, labda uenda azimu kidogo, lakini utamkuta mtu anajimwagia maji baridi hivi hivi, mara baadaye kuna zoea hivi. Si mnanielewa sawa sawa? Sasa hiyo pia inasababisha stroke. Kwa hiyo wale watu ambao mimi nawaambia, hata kama si kwa sababu ya tendo la kujamiana, mtu kama amefanya mazoezi makali, basi aanze na kutawadha kwanza, kisha ndo aoge, tena aoge kwa utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haogi ovyo ovyo, alikuwa anaoga sana, lakini kana yaktasilu bi arba, alikuwa Mtume akioga kwa mambo manne tu: liljumaa, akioga kwa sababu ya sala ya Ijumaa, wala ightisali almayit, akiosha maiti Mtume akioga, walilhijama, na Mtume akifanya hijama alikuwa akioga, lakini pia vile vile akitoka kukutana na mama zetu wake zake Mtume alikuwa akioga. Ndugu yangu Muislamu, sasa we mwenyewe hapo ushanielewa, umepata stroke ya sampuli gani? Umepata kiharusi cha mashetani, basi alama zake ndo kama hizo nilizokueleza. Ama ni maradhi baridi tu umeyapata kwa sababu ya msukumo wa damu, pressure, basi tayari ushanifahamu. Au kama ilikuwa ni kwa sababu ya hayo maji baridi na au kutokufanya hijama. Sasa tiba yake ufanye nini? Kinga yake kwanza, tuwe makini kuzicheki afya zetu mara kwa mara. Ama tiba yake, nimepata dawa hizi zinazonasibishwa na Uislamu. Kwa kweli ni dawa nzuri sana. Nimeitengeneza dawa ambayo ina control pressure kwanza. Nimetengeneza dawa ambayo ina control pressure na inamsababisha mtu ambaye amepata ile maradhi, ulimi umevimba na hata appetite ya chakula hana na sauti imekata, hazungumzi. Kuna dawa mpya tumemtengenezea inaitwa hulqum. Halq ni kimeo.
Kwa hiyo tunakusudia mambo ya huko kwenye ndani huko. Hii dawa inaitwa hulqum. Humpa mgonjwa kwanza hamu ya chakula, mgonjwa wa maradhi baridi. Ni dawa nzuri. Na ni dawa nzuri sana kwa sababu ulcers, mmea wake unaotibu ulcers ikiwemo mremela pamoja na mparachichi, ni dawa ya maradhi mengi mpaka kensa na kadhalika. Kwa hiyo pia dawa za ulcers na moyo nimechanganya pia umo. Kwa hiyo kwa kweli mgonjwa huyu kwa tatizo lolote atatushukuria, na inshallah tunatarajia ile stroke yake atasimama biidhnillahi alkarim. Hii dawa hushusha vizuri sana pressure, na kama pressure yake ipo chini pia itaibalance. Lakini pia hata kama moyo wake una maumivu, na husaidia vile viungo baridi vile kusimama. Hii dawa inaitwa Hulqum. Waandishi wataipiga picha vizuri kabisa. Hii dawa Hulqum, yule atakayehitaji atatutumia tu. Dawa za stroke tumezitoa ziko nne zinashirikiana. Ni vizuri mtu akapata zote dawa hizi. Ni dawa hii ya stroke ni dawa nzuri. Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie iende duniani kote, watu waipende na ilete faida, iwe faida kwao na hata kwa sisi pia. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimeanzia mbali. Maanake siku hizi kuna mambo ya ajabu ajabu katika madhehebu mbalimbali. Hata mtu anauza maji yake tu, anauza mafuta ya ajabu ajabu tu, mashallah ni juhudi yake, lakini mara nyingine unakuta hakuna ukweli. Lakini hizi dawa tumezisoma na tunaamini hivyo. Kwanza sisi sehemu yetu, kitu kama hakitowafaa watu huwa hatukileti, kwa sababu kitaharibu business zingine. Bali tunatarajia mtu akichukua hii dawa atuletee watu 100. Lakini pia kila atakayechukua hii dawa tunatamani atuombee dua yake, kama ametupa sadaka yake asilalamike, kwa sababu mpaka kuja kununua ina maana tayari ana matatizo huyo, tayari ana matatizo. Kwa hiyo hii ni dawa ni nzuri sana kwa watu ambao wana maradhi hayo. Lakini sambamba na hilo, tumeamini maradhi mengi pia yanatibiwa kwa mvuke. Mtu aliyopata stroke lazima apate nyungu, apate mvuke, lakini mvuke uliokuwa salama kwake. Mtu hawezi kuwa na presha ukamfukiza mvuke wa ajabu utammaliza mara moja, kwa sababu anahitaji hewa. Mvuke huu min fauj, fauji ni mvuke. Hata iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sahaba walishtakia alharara, joto limekuwa kubwa. Mtume sema abridu birakateni, lipunguzeni kwa kusali raka mbili, kwa sababu hilo joto min fauji jahannama, ni mvuke wa moto wa jahannam. Kwa hiyo fauji ni mvuke. Kwa hiyo dawa hii inaitwa min fauji. Matumizi yake hii sikukutajia matumizi. Hii matumizi ya hii bwana ni mgonjwa anakorogewa kwenye maji vuguvugu au uji, kijiko kutwa mara mbili asubuhi na jioni anywe. Na hii ni dawa baridi, hata akiwa na dawa zingine zake za kizungu hazuiliwi. Ndio uzuri wa tiba hizi za kiasili. Lakini kwa sababu pamoja na hayo, ama hii hapa itakiwa achemshiwe maji lita 2, achemke vizuri kweli kweli. Yakishachemka ile kisa sawa, yale maji yanaepuliwa, alafu mgonjwa anachukuliwa vijiko viwili asubuhi vya idawa, vinawekwa kwa sufuria lake, anawekewa na shuka zito, anakorogewa taratibu asiungue mvuke ule, alafu vile vile na jioni. Yani atajisikia vizuri, hata mtu wa maradhi ya malaria tu. Na ni vizuri watu kujifukiza mvuke. Si unaona zamani tulikuwa tukijitibia hata malaria kwa mivuke zamani. Ilikuwa mtu anachemshwa maji sawa sawa, mtu anachukua mwarobaini anaweka, jasho linamtoka, ukiamka hapo we mzima. Basi hii dawa ni zaidi ya huo mwarobaini kutokana na dawa zake zilizochanganywa, kutokana na dawa zake. Kwa hiyo hii dawa pia imepata fadhila mara mbili. Pia mmea wake ni mmea mzuri ambao unaondosha maradhi kwa mfumo wa hewa, lakini pia hata ya kishetani unaondosha. Kwa hiyo ile stroke yake kama imenyemelewa, kuna mkono wa giza wa masatanzawa, basi pia vile vile biidhnillah itamweka sawa. Dawa yake mtu wa stroke ya tatu ni dawa hii hapa. Hii dawa imeitwa Shullat, maanake amepooza. Hii dawa hii alhamdulillah, dawa nzuri kweli kweli.
Hii dawa hii hutibu viungo vilivyopata baridi, mkono ule mashallah, bila hata ya mazoezi sana, pamoja hatumhimizi asiache mazoezi, afanyiwe mazoezi, lakini ataona tofauti kubwa, kwa sababu hii dawa automatically inatia nguvu mwilini hii dawa. Lakini hutuliza kizunguzungu, mara nyingi wanakuwa na kizunguzungu, watu wa Mombasa wanaita kisunzi. Lakini pia ni kinga ya maradhi, alafu inasafisha hali yake ya urinary system, mikojo yake kuwa michafu. Ma UTI pia yakiwemo kwa mgonjwa kama huyo huyo, kitu kidogo tu kinamuongezea yale maradhi. Hii dawa naipenda kweli kweli mimi. Mtu achukue zote, lakini hii najua wataisemea. Lakini malaria sugu inatibu. Lakini pia hata ngiri, ule mshipa, ngiri maji, hii pia inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo pia vile vile mgonjwa wetu wa stroke kwa ajili ya kupata nguvu na kusimama na viungo, hii dawa lazima atawekewa. Unywaji wake hii dawa usione hivi chungu kweli, wastani tu. Watu wakiona dawa za maji, na tunaweka mfumo wa maji ili iwe rahisi pia kutumia. Matumizi yake ni nusu kikombe tu, anamimina nusu kikombe kutwa mara tatu anakunywa. Hizo dawa mbili. Kuna mbili za mwisho zimebaki. Nyingine ambayo ni dawa nzuri, na hii ni nzuri, na kwa hii nafikiri watizamaji wangu watanipa max. Hiyo inaitwa Shullat, hii inaitwa Ashalal. Ashalali, kijidawa kidogo hichi, lakini habari zake nzito. Hichi kidawa kinatibu mpaka mafua. Hichi kidawa, tunao dawa kama hii inaitwa Jawarihia, si hii. Hii ni special kwa sababu ya watu walopata maradhi baridi. Mtu wa maradhi baridi inatakiwa achuliwe na dawa za stroke. Dawa za stroke kuna kafur za aina mbili. Kuna kafuru yale mapana na kuna vile vidogo ambavyo ni ghali kweli kweli. Basi vile ndio kwa ajili ya kumchua mtu mwenye maradhi baridi pamoja na menthol. Basi vyote hivi sasa huna tabu, ninunue kile, ninunue kile, ninunue kile kwa ajili ya kumchua mgonjwa. Yaani mgonjwa wa stroke lazima achuliwe. Yaani ukimpata mchuaji mzuri, mbona watu wanaamka tu stroke? Mtu vidole vimekomaa, lakini kila siku mwenyewe anaona vinaanza kufanya kazi, mawasiliano yanakuja, lazima apate dawa za kuchua. Basi huyo mtu wa stroke, namna hii dawa tulivyoichanganya biidhnillah, hata yeye mwenyewe upande mmoja ni mzima, aweza hata akajichua mwenyewe, wala hatumii nguvu, yenyewe tu inaingia mpaka ndani. Kwa hiyo maradhi baridi vile vile hii dawa imekuja. Hii dawa nimeitafakari sana na nimeifanyia mazoezi yake kwanza kabla ya. Kwa hiyo imepokelewa vizuri, ni dawa nzuri. Lakini sasa dawa yetu ya mwisho inaitwa Sakta Tudimaghia. Zote zina majina ya maradhi baridi. Tunayo mafuta kama haya, lakini si haya. Haya mafuta yamepata fadhila. Yale mafuta makali ya mashetani yaliyochanganywa kwanza yote yameingia humo, alafu yenyewe ikazidishwa vitu kama vile mara mbili. Kwa hiyo hii dawa hii ni kupaka. Yaani ukiipaka hivi tu juu unaisikia mpaka kwa macho namna inavyoingia. Basi hii kwanza kabisa ni kusaidia bado viungo. Ngoja kwanza nisome. Kitu cha pili, mgonjwa mara nyingine mtu wa maradhi ya stroke, vile viungo usione hivi vinauma vile, si vimekufa. Yaani mtu wa maradhi ya stroke akishaanza kutibiwa vile viungo vinaanza fanya kazi, athari yake na nataiji yake vinaleta thamarati, matunda, kama ndo anaanza kupata nafuu, yani ndo anaumwa sasa. Yaani mtu halali usiku tena, aisee, majini wakorofi kweli kweli. Hao majini si wote, lakini hao wengine majini tunaambia wamuogope Allah. Unamkuta mgonjwa wa stroke, ule mkono ukianza kupona, pengine alifanyishwa mazoezi, panda uma kweli kweli. Sasa wanampigisha miayo kwa lazima, ile kukenda miayo, basi mgonjwa anaumwa, basi anaenda miayo hata 20 kwa siku. Sasa huu si uonevu, mtu mwenyewe yupo kitandani ana majini, alafu hapo hapo tena mnaanza kumsumbua, basi alimradi tu atingishike na anaumia. Sasa nilivyoyaona haya, kwa sababu nilimtibia mama mmoja kesi yake, ambia shekhe, naomba unijalie nisipige miayo, maana shetani ananichezea. Sasa nikipiga miayo huku kunauma kweli kweli, watu wa maradhi baridi wanateseka. Haya nayo mafuta ya mashetani, lakini kuwakomesha nikatafuta na haya nikaongezea kweli kweli. Na haya dua Dua huwa nafanya vijana naambia someni, lakini haya nasoma mwenyewe haya. Kwa hiyo mgonjwa wa stroke mara nyingine kwa ajili ya maumivu hapati usingizi. Sasa haya mafuta tumemtengenezea kwa ajili ya kupata usingizi, kwa ajili ya kukata maumivu. Lakini kama ana shari za kishetani, basi atasimama katika stroke yake kwa sababu hawapendi. Kwa hiyo haya mafuta haya mgonjwa wetu wa stroke apakwe mwili mzima asubuhi na jioni, lakini tundu zote za mwili na kila sehemu ambayo imepata jeraha la stroke, au kama ule mguu umevimba mkono afanyiwe, na vile vile kama ulimi umevimba basi apake sehemu hizi za chini, inshallah khairi atapata nafuu. Dawa zetu zinaitwaje? Ni dawa yetu ya mwanzo inaitwa Shullati, ni ya kunywa. Ni dawa yetu ya pili inaitwa Mimfauji, ni ya mvuke kwa ajili ya watu maradhi baridi, na hata watu wa kawaida wanaweza wakatumia kama kinga. Watu wa kawaida wanaweza wakatumia kama kinga. Na dawa yetu nyingine inaitwa Shalali kwa ajili ya viungo ambavyo vimekufa, vimejikunja, miguu imevimba, basi pia vile vile hakuna mawasiliano namna kama hii. Lakini pia dawa yetu ya mwisho ni ya kunywa Hulqumu. Hii Hulqumu niliongezea na mlemela kwa sababu ya kubusti hisia. Watu wa maradhi baridi hawana habari na mkewe mwaka wa 3, wa 4, wa 5. Pia vile vile hii itawaweka mazingira salama, watapata nguvu na watarudi. Kwa hiyo tuombe tu wale wenza wao wafanye subira, wavumilie. Mwenyezi Mungu anajalia. Mahospitali mengi yanajitahidi kupambana na maradhi kama haya, na sisi watu wa taasisi ndogo ndogo pia nasi Mungu anatubariki kupitia hadithi hizi za Mtume, kupitia Uislamu, kupitia hali halisi ya maisha tunayoenda nayo, tunapata dawa kama hizi. Kwa hiyo nafikiri hapo itakuwa ni faida kwenu na hata kwangu kwa pamoja. Mimi napatikana katika nchi ya Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu nilokuwepo mimi ni wilaya Ilala, Buguruni. Sheikh Othman Michael unampata kwa namba 246810, nazo namba 10. Hizi namba zote ziko hewani, na hizi namba zote unazipata WhatsApp, zote unazipata Imo. Lazima tuwe na namba nyingi. Nirejee kitu kimoja, watu wasihofie. Makampuni ni mengi yana uwezo wa kusafirisha vitu hivi vya maji miidamu wameshaviskani. Dawa hizi zote za maji, lakini kuna baadhi ya watu wasema hivi vitu havisafiri. Vinasafiri bwana, vinasafiri, vinasafiri. Tunafuata taratibu za kinchi zinavyohitajika. Tupo chini ya utawala wa maliasili. Mmea huu unaruhusiwa kusafiri, huu hauruhusiwi. Hichi kinafaa kuingia kwenye ndege kwa usalama, hiki hakifai. Hata ndege za mizigo ziko. Kuna makampuni makubwa. Hata sisi tunazo dawa za maji kutoka nje, sisi zinakuja hapa bwana. Zinakuja hapa. Kwa hiyo na sisi tuna uwezo kama nchi ya Tanzania kujitangaza na mizizi iliyokuwepo katika nchi yetu. Lakini pia ni ujasiriamali wa raia wa Tanzania, ili watu waepukane na fikra mbaya za wizi. Ukiwa hujishughulishi utakuwa mwizi. Kwa hiyo ni kazi ambazo hata Mtume anasema hajala mtu riziki iliyokuwa bora kama kula chumo la mkono wake. Namba zetu za simu sijui kama mtaona, lakini alhasiri zioneni tu, msije mkachukua namba za waandishi makameramani, pengine mnamtafuta mimi. Na hizi namba ni 10. Ukiona hii imepiga iko bize, tafuta ingine yake. Ukiona hii iko bize, tafuta ingine, piga hii hajanipata tena. Wewe kameramani, wewe Uzaifa, njoo bana, pitisha karibu karibu na kamera. Hivi ni kazi bure, haionekani hapo hapo, haionekani. Taratibu taratibu taratibu, kama hutaki kuonekana kwa kamera, shauli yako, shehe wako anaonekana. Tumesema suhuba ya mwalimu, taratibu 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 taratibu, taratibu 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 taratibu, ili waja wa Allah waone. Hivi sasa ulimwengu ni kiganjani, lazima mitandao yote ya kiulimwengu tuingie insha Allah. Na hata huko kwenye Insta fuatilieni peji ya mizizi yetu mbalimbali hii insha Allahu khairi. Nimefanya hili kwa maksudi, najua mafundi mitambo anaweza akaziweka hizo namba, lakini mmeiona hiyo picha ya Sheikh Othman, basi huyo ndo shekhe mwenyewe na hizo ndo namba zake hizo, na hizo ndo namba zake. Lakini pia Haiwezekani hizi namba zote eti nishike mimi. Niliona komenti moja, tatizo shekhe, ukipika sijui kapokea mwanamke, sijui kila anayepokea shekhe. Lazima niwe na wasaidizi kukuridhisheni. Sio nikiingia kuswali tu msikitini mwingine na mkera anafuatilia dawa, akipiga simu shekhe kazima simu, yupo kwa hutuba ya Ijumaa. Huduma nzuri umetangaza, lakini hujajimanage sawa sawa, huendi kisasa shekhe, unakuwa kienyeji yenyeji bwana, kama mwanga, mara leo unapatikana mara upatikani. Lazima tujiachie, si dhambi. Na tunaomba dua maalum kwa watu wote wanaomiliki mitandao ya kimawasiliano. Mwenyezi Mungu awakuzie biashara zao bwana. Wanatusaidia na sisi tunawafaa ndugu zetu Waislamu wanaoishi Amerika, tunawafaa Waislamu wanaoishi Maka, na tunatangaza neema ya Uislamu kupitia vyombo vyao. Kwa hiyo kama si Waislamu, Mungu awape hidaya, na kama si wa kuwapa hidaya, basi awafanikishe wanaotaka kwa dunia yao, kwa dunia yao inshallah kheri. Na nasema hivi kwa sababu sheria inatuambia mtu ambaye si Muislamu bwana akifa huwezi kupiga dua, lakini akiwa mzima akamwambia ustadhi, hebu nifanyie dua, unaruhusiwa mfanyie maombi, mambo yake yawe mazuri, kwa sababu Uislamu ulivyo hauna uchoyo na unatoa kheri. Juzi hapa tena ili nizungumze, pengine likaja kutokea, kuna vyombo vya habari vimenichukua, lakini si hivi vyetu. Nilionekana kwenye msiba, lakini msiba huu ni msiba wa dini nyingine. Msiba huu ni msiba wa dini nyingine. Sasa niseme kabisa, manake watu hawachelewi kuwasha moto. Wajua, acha ndugu wa damu, kimaslahi ya dini, jirani yako si Muislamu. Mwenyezi Mungu anakapochukua uhai wake, anasema Mtume, mazala Jibril, hajaacha Jibril kunihusia sana juu ya kumtendea wema jirani, hata dhanantu annahu, mpaka nkahisi huyu jirani atakuja kuwa mrithi wangu. Namna vile ambavyo Mtume kausiwa aishi vizuri na majirani. Kwa hiyo jirani yako akipata msiba, hata kama si Muislamu, inatakiwa umsaidie yanayohitajika, lakini usishiriki ibada zao. Haina haja ya utashaddudi wa dini, maana kuna wengine wana dini kali kweli kweli, hata ile maslahi ya kibinadamu hayapo tena, maisha yanaenda kwa kutegemeana. Kwa mfano msiba huu, mimi nilifika pale msibani, sikujua kama nitalia, lakini watu walishangaa, mbona shekhe analia sana? Kweli nililia sana, nililia sana, nililia sana. Na kwa sababu ule msiba ulikuwa unanihusu, fursa ya kuzungumza ilikuwepo, mashekhe walitakiwa wazungumze, lakini mimi hata nilikuwa na mheshimiwa diwani na mbunge, tabarruku, ngambia hapana, hapana. So mimi ni mfiwa, yule ni kaka yangu upande wa baba yangu, hakubahatika kupata hidaya, lakini mashallah tuliishi vizuri, alikuwa akinipigia sana. Na mara nyingine alinifanyia joking kwamba mimi bwana nishakuwa Muislamu. Sasa pia nililia mengi kwamba pengine huyu ungekuwa serious naye, kwa sababu hata Mtume alishamlialia Yahudi, ashamlilia na Mnasara Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufa katika upande ule ule. Kwa hiyo nilikumbuka hisia ya Mtume, nililia sana kwa kweli. Lakini upande wa pili, ndugu yangu kidamu, japokuwa yeye ni dini nyingine, lakini mpaka hapa nilipofika naye ana mchango. Mimi shekhe wangu huyu Shekhe Bakari Sifa, babangu mlezi, kanisomesha, na yeye mwenyewe ni shahidi. Lakini huyu ni mwalimu, amenisomesha hapo aliponisomesha, akanitamania kheri niende Tanga nikakae kule boarding, maana sina ndugu kule. Sasa shekhe wangu uwezo wa kuniwekea pale boarding hana tena, hata hivyo itakuwa akusomeshe pia akugharamikie, umeona wapi? Lakini alikuwa tayari. Mamangu ndo maskini kabisa. Sasa mama na shekhe wangu wananililia, mama na shekhe wangu wananililia kwamba sasa itakuwaje, wenzangu kila mmoja ashaenda, kwa sababu wenzangu huyu ana baba, wana mashamba, sisi maskini hatuna. Na ustadhi katika watu ambao wamewapenda hizi elimu zake wafike makao makuu, miongoni mwao wallahi mimi. Waliongea sana, lakini ndio pawa hakuna. Ustadhi huyu hapa, angekuwa hayupo ningesema nachomekea, mwenyewe yuko hapa.
Basi akatokea mmoja huu upande tunaoita wa kushoto katika hao ndugu zangu, akasema huyu si wakulima vibarua huko nyumbani, ana ndugu zake wana uwezo huko Dar es Salaam, twende tutamsomesha. Mimi nikaletwa hapa Dar es Salaam, maarifa mengi nikapata, kwa sababu ustadhi ameniwekea msingi, sikukata tamaa magari, mambo sio ya makomfu, lakini nimepata kujuana na mashehe mbalimbali. Lakini pia hivi sasa niko mbele ya ndugu zangu waandishi, marafiki zangu pia vile vile. Chanzo ni yule asiokuwa Muislamu kunitoa kule kijijini kuleta hapa Dar es Salaam. Alhamdulillah, dini imeendelea, lakini na dunia yetu imepatikana. Napata kuishi vizuri kidunia kwa sababu man talaba dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi wa man arada fihima fa alayhi bil ilmi. Ukitaka uishi vizuri duniani soma. Wamesomesha dunia. Ukitaka uishi vizuri akhera soma. Ukitaka nyumba zote mbili za akhera, dunia na akhera, pata ilmu. Al-ilmu mal. Education is a key of life, wazungu wanasema. Elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa je, watu kama hawa itakuwa ni dhambi gani eti wamefiwa hata usiwaliwaze? Na huku Allah asema la tansau alfadla bainakum. Kwa hiyo nasema hili mapema, mtu asije akaona Sheikh kaonekana sijui ni ITV sijui wapi, watu wana misalaba naye kaonekana bwana. Walinifavor. Kwa hiyo nilikuwa nikilipa hisani yao, lakini la mwisho nisingefanya hivyo, pengine hata ile dawa yangu ingekuwa ina kikwazo, wasingeathirika na dawa yangu. Hata nilipofika pale utafikiri niko peke yangu, watu wote Sheikh kaja. Na pia imekuwa kheri kwa sababu katika ule msiba ni msiba wa Kikristo, wachungaji wako, lakini kila anayesimama pengine ni vile tulivyovaa suna. Wallahi, tumsifu Yesu Kristo, assalamu alaikum. Hilo lenyewe ni dawa kubwa. Tokea lini wewe umeona msiba wa Kikristo assalamu alaikum zikifika pale, umeona wapi? Hilo nalo alhamdulillah, shay'an fa shay'a, slow slow but sure. Inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atubariki. Mnisamehe nimeongea kwa kirefu, lakini wataalamu najua watakatakata. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.